Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Najma Murtaza Giga.
Anauliza, je, serikali haioni haja ya kuleta muswada wa sheria utakaotoa adhabu ya kifo kwa wabakaji wa watoto walio chini ya umri wa miaka 9? Swali linajibiwa Naibu Waziri wa Katiba Mheshimiwa Jumanne Sagini.
Mheshimiwa Kabati.
Asante Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Najma Giga, naomba sasa swali lake namba 125 liweze kupatiwa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 131 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Kanuni ya Adhabu sura ya 16 imeainisha adhabu ya makosa ya kubaka kuwa ni kifungo kisichopungua miaka 30 viboko, na mahakama inaweza kutoa amri ya kumlipa fidia mwathirika wa tukio. Aidha, kifungu 131 kifungu kidogo cha tatu cha Sheria ya Kanuni ya Adhabu kimeainisha kuwa ikiwa mwathirika wa tukio ni mtoto mwenye umri chini ya miaka 10, adhabu pekee iliyokuwepo ni kifungo cha maisha jela. Mheshimiwa Naibu Spika, adhabu ya kifungo cha maisha kwa mujibu wa sheria zetu ni muda wote wa uhai wa mkosaji, ambayo ni adhabu ya pili kwa ukubwa ukiachilia adhabu ya kifo inayotolewa kwa makosa ya uhaini na kuua kwa kukusudia. Hata hivyo, serikali inalichukua swala hili, swala la Mheshimiwa mbunge, kama sehemu ya maeneo ya kufanyiwa kazi na kuona kama ipo haja ya kuongeza adhabu kwa wanaobaka watoto chini ya miaka 10 au tuendelee na adhabu iliyopo ya kifungo cha maisha jela. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kabati.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba niulize maswali madogo ya nyongeza. Kwa kuwa sasa hivi ubakaji umeshika kasi sana, na hasa katika mkoa wetu wa Iringa imetokea hata vijana kwa vijana wanabakana wenyewe kwa wenyewe ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Je, sheria inasemaje kwa vijana watoto wanaobakana wao kwa wao kwenye mashule huko? Lakini pia hili tatizo limekuwa kubwa sana hapa nchini na tumeona mpaka muuliza swali anasema kwamba wauawe. Lakini mimi naona je, kuna uwezekano labda watolewe uume, manake imekuwa ndio tatizo kubwa sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, kufuatia kumomonyoka kwa maadili, baadhi ya matendo ambayo huko nyuma hatukuzoea kuyasikia Watanzania yameongezeka kwa kasi, ikiwemo matukio ya ubakaji, na sasa amesema kwa watoto pia ipo mashuleni yanafanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kosa hata kama limefanywa na mtoto ni kosa, lakini kwa maana ya sheria zetu mtoto atahukumiwa chini ya sheria ya watoto, na hivyo ikitokea mmoja akamfanyia vitendo visivyo vya maadili kama hilo, taarifa zikipelekwa kwenye vyombo vyetu vya dola na ikapelekwa mahakamani, mtoto atahukumiwa kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni pamoja kama ni kifungo atafungwa kwenye mahakama ya watoto. Hili swala la pili, mheshimiwa naona analiongea kwa hisia. Ni kweli kwamba jambo hili linaudhi, lakini sasa hicho anachokisema hakiko kwenye sheria zetu, na hilo Mheshimiwa Spika, kama tutafika hatua hiyo ni pale ambapo bunge lako litakuwa limerekebisha sheria na kuruhusu hicho anachokisema Mheshimiwa mbunge. Nashukuru.